Kama ambavyo nimekuwa nikisema, sio siku zote, miaka yote. Sio siku zote, miaka yote. Nimekuwa nikisema, nikifundisha na ndivyo ninavyoishi. Mimi naishi maneno yangu. Naishi maneno yangu. Naamini maneno yangu. Naishi falsafa ya Paulo mtume. Mtume kitabu cha Wagalatia anasema, nikapanda Yerusalemu kwa wale walionitangulia, ili nisije nikapiga mbio bure. Nilipoeleza wito wangu, maisha yangu, wale walionitangulia wakanipa mkono wa shirika. Wakaniambia ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyo sawa sawa. Kwa hiyo ili usipige mbio bure, maana usiamini tu mawazo yako, mwisho utapotoka. Lazima mawazo yako yaunganishe na mawazo ya wengine na wengine na wengine, kabla hujatoa maamuzi au hujachagua kipi kinakuwa mfumo wa maisha yako, kipi kinakuwa dira yako, msimamo wako. Kwa kabla hujaamua, basi unatumia hekima ya Paulo mtume ya kwenda Yerusalemu kwa waliokutangulia, ama kwa vitabu kusoma, uchunguzi katika vitabu kusoma mwenendo wa watu kadha wa kadha, afu unachukua hili kwa yule, kwa yule, kwa yule, kwa yule, unachanganya ile ambayo sio sawa na achana nayo, sababu kumcha Mungu ni kujenga uwezo wa kutawala mazingira na kisha kufika mbinguni. Kumcha Mungu ni kujenga uwezo wa kutawala mazingira na kisha unajenga azma nzima ya kufika wapi? Kufika mbinguni. Kumcha Mungu ni namna ya kujengea uwezo wa kuishi na watu bila kuwazuru wao na wao kukuzuru wewe, kutawala mazingira. Kwa sababu watu wana thamani yao, inaanza pale kwamba watu ndio walikuzaa, watu ndio walikulea, walikusomesha, na siku moja watu hawa hawa kama Yesu hajarudi, kama parapanda haijalia, ndio ambao siku moja watakuzika. Kwa lazima ufahamu thamani ya watu. Na mengine mengi siwezi kuyasema hapa. Ndio maisha na hayana kanuni, kwamba kanuni ya maisha ni hii. Sasa maisha yanakwenda na ni jambo mtambuka, linanyumbuka, ni jambo fulani hivi. Sasa kwanza mimi ni Antony Lusekelo ni hivi. Kwa mfano mimi ni Mnyakyusa kwa baba na mama, mimi ni Mnyakyusa. Mnyakyusa wa Mwakaleli ndio asili yetu. Ni mzaliwa wa Iringa, nimelelewa Iringa, nimesoma Iringa. Asilimia kubwa maisha yangu ni Iringa, Dar es Salaam. Dar es Salaam na Iringa ndio nimeishi sana, lakini nadhani Dar es Salaam inaongoza. Sasa Dar es Salaam sasa nina miaka zaidi ya 30. Iringa nimeishi sana Iringa, baadaye kidogo Mbeya kule kwa Unyakyusa nani kidogo, lakini Dar es Salaam nimekaa sana na Iringa. Lakini mimi ni Mnyakyusa. Lakini mimi ni Mkristo. Mkristo kabisa. Nampenda Yesu na kumwamini Yesu na kuamini Biblia sana. Kwa Biblia ni sauti ya Mungu duniani. Biblia ni Alfa na Omega. Biblia ni rafiki yangu kubwa. Kipimo cha utumishi wangu ni Biblia. Biblia ndiko ninakoenda kule. Ili nifike ninakoenda kule nahitaji Biblia.
Biblia ni zaidi ya sarakasi za mitume na manabii, sijui mimi nabii naona. Biblia ni zaidi ya hiyo. Biblia. Kwa mimi ni Mkristo, lakini mwisho mimi ni Mtanzania. Mimi Antony Lusekelo Thomas, Chief Mwantembe, Chief Mwasanduwe, Benyange, mimi ni Mtanzania. Mimi ni Mtanzania. Sasa kwangu mimi Tanzania ni bora sana kuliko Ukristo wangu. Usiniambie habari ya Mungu. Mungu ni hoja nyingine. Mungu alikuwepo kabla ya Ukristo. Mungu alikuwepo kabla ya Ukristo. Mungu alikuwepo kabla ya dini ya Kiyahudi, maana ilianza dini ya Kiyahudi kwa huyu Mungu huyu wa Ibrahimu. Alianza na dini ya Kiyahudi. Akawapa Torati Mayahudi. Manabii wote ni Wayahudi. Hakuna nabii mzungu, wala hakuna nabii sijui Muhindi au mtume mzungu. Hakuna. Manabii wote wale ni Wayahudi. Unaowasoma kwenye Biblia ni Wayahudi. Hajawahi kutokea nabii au mtume Mbena wa Iringa au Msukuma au sijui Mndani. Wale wote unaowasoma katika Biblia ni Wayahudi. Na mitume wote ambao walikabidhiwa dini walikuwa ni Mayahudi. Sasa kabla Mungu hajainua hawa mitume kina Musa, kina Ibrahim, alikuweko. Mungu ni jambo kubwa sana. Hata kule baharini kwenye samaki kule hakuna makanisa kule, lakini Mungu yuko. Sababu kuwepo kwa Mungu mahara hakutegemei kanisa, hakutegemei Ukristo. Ni Mungu, mamlaka kubwa. Hata kule kwa Japani kule ambako wanaabudu manyoka, Mungu yupo na anatawala na anatoa jua, oxygen, kila kitu. Mungu ni jambo kubwa sana. Lakini kuna uhusiano mkubwa kati ya Ukristo na Mungu. Hiyo nakubali. Kuna uhusiano mkubwa kati ya Kristo na Mungu. Ndio maana wakati wote kwa kibibilia hata Yesu kumwita Mungu kwa maana ni Mungu ni makosa makubwa kibibilia. Yesu atabaki kuwa ni mwana wa Mungu. Na mtu ameandika habari ya Utatu Mtakatifu. Atabaki kuwa ni mwana wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Nakubaliana. Lakini kwa maana ya lugha tu namuita mwana wa Mungu, lakini sio Mungu Yesu. Wala Roho Mtakatifu sio Mungu. Ni miongoni mwa idara muhimu za Mungu akiwemo Yesu. Yesu ni mwokozi wetu, ni mwalimu wetu. Ndio maana Yesu anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Lakini Mungu mwenyewe katika kitabu cha Isaya anasema yeye hana mwanzo wala hana chanzo, maana yeye mwenyewe ndio chanzo cha hivyo vyanzo. Kwa hiyo Mungu ni jambo kubwa kabisa kabisa, kubwa kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mujibu wa madhehebu yako. Kwa mujibu wa Biblia, sio madhehebu yako. Kwenda madhehebu yako Yesu ni Mungu, yaani madhehebu yako uliofundishwa na viongozi wako, lakini Biblia haimtaji Yesu moja kwa moja kama Mungu. Kwa hiyo Mungu, kuna uhusiano mkubwa kati ya Mungu na Ukristo. Uhusiano upo kati ya Mungu na Ukristo. Lakini ni Ukristo unamtegemea Mungu, ila Mungu hautegemei Ukristo. Ni Ukristo unamtegemea Mungu, lakini Mungu hautegemei Ukristo. Maana alikuwepo hata kabla Ukristo. Sasa sifa moja ya Mtanzania, sasa ni Mtanzania. Mtanzania hasa aliyezaliwa Iringa, akakulia Iringa, akasoma Iringa. Yoyote yule, sio mimi, yoyote. Sijui mliokulia Mbeya huko, Mwanza, Dodoma, sijui mmekulia sijui Dar es Salaam, sijui mmezaliwa sijui, mimi sijui. Nazungumzia Mtanzania kama mimi ambaye tumezaliwa Iringa, tumekulia Iringa. Tumesoma Gangilonga, Wilolesi, Mwembetogwa, Tumesoma Chemchemi, tumesoma Mshindo, tumesoma Island School, tumesoma Mkwawa, tumesoma Malangali, tumesoma Lugalo Secondary School. Ana sifa zake za kipekee. Kwanza sio mbaguzi. Sio mbaguzi. Habagui mtu kwa dini yake, kabila lake. Tanzania, sijui mliokulia kwa wengine, malezi yenu siyajui. Lakini Mtanzania aliyekulia Iringa kama mimi, akimbagua mtu kwa dini yake ndio mshangaa, bwana, wewe ulikuwa unakaa Iringa sehemu gani? Mwembetogwa, Kitanzania, Kihesa, Mshindo au wapi wewe? Unabaguaje mtu kwa sababu ya kabila lake? Wewe mzito umekulia wapi? Umelelewa wapi wewe? Tanzania anaweza kuishi na mtu wa dini yoyote. Tanzania ana lugha, hataki kuuzi mtu. Mkristo rahisi kumbagua mtu. Ukamwita mtu ambaye sio dini yako pagani hili. Pagani, pagani. Mkawaona wengine sio wenzenu sababu sio dini yenu. Mkristo rahisi kwa hivyo. Unajua Kristo tuna lugha mbili. Mtu kama sio Mkristo huwa anaitwa mataifa, asiyetahiriwa, Myebusi, kafiri. Tuseme sio Mkristo anaitwa kafiri, asiyemwamini Yesu, pagani, mataifa, Myebusi. Mkristo akitwa Myebusi, akitwa mataifa amekutenga kweli kweli. Kwa maana Biblia inasema watu ambao ni mataifa kwanza wasioe kwenu, msioane ninyi na mataifa. Mwiko Kristo kwa mtu ambaye sio Mkristo, mwiko. Kwa hiyo Ukristo wenyewe unaweza kumbagua mtu. Na hasa kama unaujua Ukristo kwa juu juu. Lakini ukizama ndani kwenye Ukristo, Kristo wenyewe, utaona pia Ukristo unafundisha maeneo fulani namna ya kuishi na watu ambao si wa imani ya kwako. Ikiwemo iwe na amani na watu wote. Usiwatendee watu yale ambao wenyewe hamtaki kutendewa. Yale ambao hutaki kutendewa usimtendee mtu. Hutaki kudanganywa, usidanganywe. Hutaki mtu atongoze mke wako na usitongoze mke wa mwingine. Hutaki mtu asikuibie na usimuibie. Usimtendee mtu kile ambacho wewe hutaki kutendewa, ambacho kinakukera. Pende kubaguliwa kwa dini yako, elimu yako, umri wako, kabila lako, na wewe usibague wengine. Nimekuwa na hali zote kwa watu wote ili wapate watu wote. Mtume Paulo anasema. Na mengi mengi kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Japo yako yanayozungumzia ubaguzi, lakini yale usiyatumie. Lakini Mtanzania hana hilo. Tanzania watu wote ndugu zake. Hakuna mahali Mtanzania ana sijui mliokulia huko kwingine huko. Nasema sisi ambao tumekulia Iringa wote. Tumefundishwa sisi na mama zetu sisi, baba zetu pale Iringa mjini. Kina mzee Butunini, kina mzee Makalinga, kina mzee Gidibule, kina mzee Ngole, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na kadhalika na Mwakambo, kwa na babangu mwenyewe Anthony Thomas. Utakuta Tanzania aliyekulia Iringa anamtenga mtu, anamnyanyapaa Mbena au Mkinga kwa kabila lake, kwa dini yake, anamnyanyapaa mtu wa Ludewa kwa sababu ndio maana tulisoma wote, tulikula chakula pamoja, tuliishi katika njaa. Kama njaa ilikuwa njaa yetu wote, kama kushiba tulishiba wote. Na wale zetu walioendelea kidogo kama Ugimbi Ulanzi walikuwa wanakunywa wote. Kwa ni ngumu sana. Ndio maana mimi Antony Lusekelo, ni ngumu sana Mtanzania hasa kudanganya. Wapo sababu duniani watu sio malaika. Ndio maana kuna magereza, kuna jela, ili wale ambao watakiuka makubaliano pamoja ambao tukaita sheria wawe na mahali pa kufundishwa adabu, kufundishwa nidhamu. Lakini Tanzania hasa ni mpole, ni muoga kuvunja sheria, ni muoga kuishi nje ya utamaduni wake, mila yake, desturi yake. Sasa ukichanganya mtu akiwa Mtanzania akawa Mkristo, basi mambo huwa mswano. Mambo huwa mswano kabisa. Lakini hasa lile la Utanzania, Tanzania hawezi kuzungumza lugha ambazo zinaweza kumuuzi mtu, zinaharibu undugu wao. Tanzania atatafuta lugha ya kuongea na mtu wa kabila lingine, Maneno ya kuongea na mtu ambaye ameandika, na mtu wa imani ambaye sio kama ya kwako. Mchungaji kama mimi nitatafuta lugha. Kwa hiyo Antony Lusekelo ni Mnyakyusa, ni Mkristo, lakini mwisho ni Mtanzania. Ni Mtanzania. Ni Mtanzania. Tanzania si mlaghai, na Mtanzania si mlaghai. Anaheshimu mama yake. Anaheshimu kabila lake. Kwamba nikitenda haya nitakuwa naibisha Wanairinga, naibisha Wanyakyusa wenzangu. Kwamba Wanyakyusa hamna akili. Mimi nitakuwa sababu ya kuonekana Wanyakyusa hatuna akili, hatuna adabu. Kwa lazima niwe balozi mzuri wa Wanyakyusa wenzangu. Kwamba wewe Mnyakyusa unakuwa mjeuri, Mnyakyusa unakuwa muongo, afu mchungaji tapeli, danganya watu kwenye maombi yenu haya. Nitakuwa naibisha kabila langu, lakini namwibisha mama yangu alinizaa. Napokuwa mtu mstahiki wa maneno, wa lugha, cha Mungu, na kwanza nautukuza Utanzania wangu, kabila langu, lakini pia nakuwa, maandiko yanasema yeye ni balozi. Nakuwa nimemwakilisha vizuri sana Yesu. Maandiko yanasema maneno ya kolee munyu, msiwe kwazo la namna yoyote. Jitahidini sana, anasema mtume kitabu cha Wakorintho, kujipatia sifa njema. Jitahidini sana kujipatia sifa njema. Yaani mtu anakuwa na sifa njema katika kila jambo, unajitahidi kuwa na sifa njema. Sio kwazo la namna yoyote. Msimkwaze Myahudi wala Myunani. Yes. Usimkwaze mtu yoyote, Myahudi wala Myunani. Mtu asikwazwe na wewe. Asikwazwe na wewe. Lakini pia Biblia inafundisha kufanya kazi kwa bidii, juhudi, kujituma, na Utanzania kadhalika. Kufanya kazi kwa bidii pamoja na maombi, pamoja na upako, lakini lazima tufanye kazi kwa bidii, kwa nidhamu ya kiwango cha juu, kwa ubunifu wa kiwango cha juu na kujiongeza. Mimi na mafundi hapo na karabati kanisa. Yaani vurugu kubwa. Unaona, yani ikawa tuna laana fulani wa Afrika na mafundi hapa. Wewe sio fanya kazi hela ndogo, wakati hana hata senti 5. Mafundi magari hapa wako hapa. Yaani unaona unaishi na watu kama tumelaaniwa hivi. Ambia wewe ufundi wako utakula. Huwezi kula ufundi wako, lakini fedha utakula. Fedha utasomesha watoto. Unaacha kazi ya bilioni 2, hela ndogo, afu unarudi mtaani kukaa. Ungechukua ndogo ile, hakuna nyongeza ndogo. Labda unaacha kazi ya milioni 2 mahali kuna milioni 5. Nitakuelewa. Na lakini bado utatuma mtu mwingine, bana pale kuna kiraka pale kuna kimeo, nenda. Lakini yote unaona hiyo kitu ambayo tunayo kwa baadhi ya wenzetu. Kutokufikiri. Kuweka tamaa mbele, pata tamaa mbele. Juzi nimepiga simu mfano anasema KFC. Unapiga simu kwa ile chakula. Unakutana mabinti pale wanajibu ovyo kabisa kabisa. Ile customer care haipo. Niko mahali fulani nahitaji chakula, wapi wapi, asante. Anakata simu. Angekuwa pale Muhindi au mzungu au wenzetu wale wengine, angekuwa makini, au uko wapi wewe, karibu tena. Hapa ni KFC Mbezi Beach. Karibu tena. Asante sana. Mpaka unapiga simu, watoto, mmenisikia vizuri? Nishaongea. Sasa samani. Sema napiga simu KFC. Leteni chakula Ubungo Kibango. Anasema mbali sana, mbali tokea wapi? Tuma boda boda hata kama kwa gharama we mchaji yule mteja wako umbali wake. Lakini akisha ripoti maana sasa watu wa Swahili ukiwa pale Mlimani City umeajiriwa mshahara 300,000 unajisahau, unaweza kuonyesha kama za baba wako. Umejua binti ameajiriwa sheri pale, afikiri sheri kama ya kwake. Anajisahau. Tuna matatizo makubwa sana, tunahitaji elimu kubwa sana. Hatuwezi kuushinda umaskini kwa huruka hizi. Hatuwezi kushinda umaskini kwa huruka hizi. Hatuwezi kuonyesha thamani ya maisha yetu, ya utu wetu, kwa namna ambayo tunaishi wa Tanzania. Hatuwezi. Lazima tubadilike. Tubadilike kabisa kabisa. Soma kitabu cha Mwanzo 36. Watu wote ambao walibarikiwa wakawa wamiliki wa mali na utajiri walikuwa na nidhamu na bidii, wabunifu, wanaojituma, wanaojiongeza bila kumkosea Mungu. Nje hapo tutazingizia makaburi, laana za ukoo, sijui narogwa, kuna mauchawi, miongwe, hakuna lolote. Maandiko yanasema adui wa kwanza wa mtu ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe ndio adui wa kwanza wa maisha yako. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme hayo machache kwa baada ya kupata maswali kadha wa kadha kwenye mitandao.
Na sehemu nyingine. Unaona hapa TikTok kuna mtu amerequest, hebu mkio. Nasikiliza. Sijui anakuwa anasemaje. Unaona watu mmejaa kwenye mitandao. Ongea basi, nakusikia. Zungumza.
Mtandao wake unasumbua.
Eh?
Mtandao wake unasumbua.
Anasema?
Mtandao wake unasumbua.
Ah. Naona mtandao unasumbua. Ngoja ni muone hapa. Ah, kuna namna haya maandishi yanakuwa makubwa. Huyo. Huyo. Ah.
Sasa uongea naye babu.
Nakusikia?
Tunakufuatilia mchungaji hapa.
Eh, ndio, karibu.
Eh,
Uko wapi?
tuko Mbweni hapa.
Ah.
Ndo tumeangalia, ndo tumeingia sasa TikTok, ndo tunaona kwa tujajua bado mada ni nini.
Ah, na nazungumzia sifa za Mtanzania.
Nazungumzia sifa za
Mtanzania
Mtanzania.
sio mbaguzi, anajiheshimu, anapenda watu, mwaminifu, anachapa kazi kwa bidii.
Ah, ni kweli. Kweli kabisa, kweli kabisa mchungaji.
Eh, umoja wao wa Tanzania.
Kweli kabisa.
Mm.
Eh,
Eh, basi asante bwana. Wewe msee mwingine.
haya sawa sawa.
Hebu rudi kwanza, wewe hujamtoa. Kama bado rudi pale kwenye app kwenye watu wawili. Hapana pale juu, basi ambayo yuko hapa. Huyo. Huyo. Kwenye YouTube. Sasa.
Oh, dogo hali koni. Oya, kuna hali nyingi.
Hapo Kuna mtu anasema Mzee Upako, umeongea mambo ya maana. Mzee Upako ubarikiwe. Mzee Upako acha kudharau watu. Sema nimedharau nani? Asante baba. Lakini nisichukue muda mwingi, ilikuwa lengo ni alikuwa hayo machache. Niwatakie mwezi wa 10 ulio mwema na baraka tele. Jumaa ya kesho kutwa tutakuwa na maombi, dua, sala na maombezi, lakini na mafundisho. Maombi ya ukombozi, ya kuvunja nila na mikataba, na hasa kwa wanafamilia TUTASHINDA na Watanzania wote. Na mengine mengi tutaongea kwenye ibada. Tutaongea kwenye ibada ya maombezi, lakini ambao tumeanza kwa msimu mkubwa ni hilo la mafundisho. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hii mnapotea kwa sababu hamjui uwezo wa Mungu wala maandiko. Mnapotea kwa sababu hamjui maandiko. Kwa hiyo tutasimama hapo kujua maandiko. Niwatakie wakati mwema. Asante sana.